Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia na matukio yaliyomo katika Biblia, na tumeshaona matukio mbalimbali katika vipindi vilivyopita. Tuko bado katika kitabu cha Mwanzo na tunaingia sasa sura ya 6 mpaka ya 10, sura ya 6 mpaka ya 10 ya kitabu cha Mwanzo. Hapa katika sura hizi tunaona uovu wa wanadamu ukizidi kuenea katika uso wa nchi. Ukisoma kwa mfano mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema sura ya 6, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Amen. Kwa hiyo tunaona uovu ukiingia baada ya ile dhambi, matokeo ya ile dhambi ilipoingia, sasa matokeo yake ni kwamba kulikuwa na hawa wana wa Mungu, yani wanaoitwa wana wa Mungu. Maana yake hawa ni wale walioshushwa kutoka mbinguni pamoja na Shetani, wakaja duniani wakajigeuza na kuvaa sura za wanadamu, wakaoana na wanadamu. Watoto waliozaliwa mle wakawa tofauti, wakubwa. Mahali fulani ukiendelea kusoma nasema wanaitwa Wanefili. Kwa hiyo wakawa wakubwa. Kwa hiyo dunia ikachanganyika, wanadamu na waasi. Kwa hiyo Biblia inachosema sasa hapa, Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Zamani kule ukisoma sura ya 5, watu walikuwa wanaishi miaka mingi sana, mingi, 900 na huko ngapi, lakini baadaye Mungu akapunguza baada ya kuona uharibifu huu. Lakini mstari wa 8 ukisoma, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Huyu Nuhu akaambiwa atengeneze safina, kwa sababu Mungu aliazima kuiangamiza dunia hii kabisa kwa maji. Akasema nataka kuwafuta wanadamu wote, nianze na upya. Ndipo akamwambia atengeneze safina. Ndipo akatengeneza safina Nuhu. Akaingia yeye na watoto wake wa tatu na wake zao. Basi hivyo basi Biblia inasema Mungu akaleta maji au gharika ikawafutilia wanadamu wote mbali. Wakabaki Nuhu na mkewe na watoto wao na wake zao, yani watu 8 tu ndio waliopona. Kwa hiyo Mungu akaanzisha kizazi kingine kipya. Akaanzisha kizazi kingine kipya. Hii ni sura ya 6, ya 7, ya 8 na ya 9 mpaka ya 10. Unakutana na habari hizi za utengenezaji wa safina na nini na huo uasi ulivyotokea. Ndipo Mungu sasa akachukia kabisa. Na kweli maji yalipokuja yakawaangamiza wote, wote wakaharibiwa na yale maji. Mungu akaona kwamba sasa sina njia nyingine, lazima wanadamu hawa waliojichanganya niwafutilie mbali, nianze moja. Kwa hiyo sisi wanadamu tulioko leo tunatokana na huu uzao uliotokana na mzee Nuhu na mkewe na hawa watoto wao. Ndipo tulipotoka sisi sasa wanadamu wote, baada ya ile kizazi cha kwanza kufutiliwa mbali, basi ukaja uzao huu ambao tuko mpaka leo. Hatujasoma Biblia mahali fulani kwamba waliwahi kufutiliwa mbali wanadamu tena. Ni Tokea wakati huo hakuna tena. Ndio tunasubiri sasa siku ya Kiyama, Mungu atakapokuja kuifuta dunia hii na kuiharibu na kuleta dunia mpya kabisa ambayo tutaingia ndani yake na kufurahi pamoja naye. Jambo muhimu katika habari hii ya uasi kuongezeka duniani na Mungu kukasirika na kuwafuta wanadamu na kuwabakiza wachache kuwa kama mbegu, inatufundisha kwamba imetupasa sisi wanadamu kutokutenda dhambi. Dhambi inamkasirisha Mungu sana. Anaweza kuamua kutufutilia mbali. Leo hivi kuna majanga mbalimbali yanatokea. Sio kila majanga ni asili. Wataalamu wanasema nguvu za asili sijui nini. Wakati mwingine ni hasira za Mungu tu, anakasirika, anaamua kutupiga kwa njia mbalimbali. Kwa mfano hapa tulikuwa na COVID ilitutandika kweli kweli. Juzi sasa wa Marekani sijui mpaka leo nasikia wanapigwa na moto. Moto. Kwa hiyo hizo wakati mwingine ni hasira, matetemeko ya nchi, vimbunga, wakati mwingine ni hasira tu za Mungu zinawaka kwa sababu ya wanadamu kuchanganya mambo. Lakini ni kuombe sana, hebu kaa mbali na dhambi. Mungu asije akakukasirikia. Akikukasirikia umeumia. Nakwambia kweli umeumia. Lakini Mungu akushike kwa mkono wake, akujalie kuwa salama, akuepushe na majanga na hasira kali juu yako. Usije ukatenda dhambi, jiepushe na hasira yake kwa kukaa bila kutenda dhambi. Vumilia, vumilia mabaya, vumilia maisha, endelea kumtumaini, endelea kumtumikia kwa furaha, endelea kumuishia yeye, maana anatupenda, anatupenda. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akushike kwa mkono wake, usianguke. Amen.